Mzozo wa Ukraine unaoendelea kwa takriban wiki moja sasa umeigubika dunia kisiasa. Wakati sehemu kubwa ya dunia ikionyesha mshikamano na taifa hilo dhidi ya uvamizi wa jirani yake Urusi, mataifa mengine yameonekana yakikaa kimya na hayajazungumza chochote dhidi ya Urusi na kiongozi wake Vladimir Putin kwa vikwazo alivyowekewa. Nini kiko nyuma juu ya uamuzi wa kubaki kimya kwa nchi hizo zenye nguvu ya kisiasa na kiuchumi? Ni nchi ya Iran, Saudi Arabia, Umoja wa Falme za Kiarabu, India, China pamoja na Korea Kaskazini. Nini kitu ambacho kimejificha? Shauku kubwa ya walimwengu walikuwa wanataka kujua Korea Kaskazini atazungumza kitu gani katika hili. Ninakuchambulia sababu zote ambazo zinafanya Korea pamoja na mataifa mengine kutotoa tamko lolote la kuashiria kuunga mkono au kuto kuunga mkono katika vita hii inayoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Kwanza tuanze kuchanga karata ya demokrasia kati ya Urusi na China. China kwa upande wake imekuwa ikicheza karata ya demokrasia ya kuuma na kupuliza kwa pande zote mbili, yani Ukraine pamoja na Urusi. Lakini wakati ikitoa wito suluhisho la amani, ni wazi imeshindwa kwenda mbali zaidi kulaani uvamizi wa Urusi kwa sababu nchi hizo zote mbili zilikuwa wanachama wa Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa zenye kura ya turufu kwanza zinahitajiana katika masuala yanayohitaji siasa za dunia. Kubwa ikumbukwe, China ingali ikidai Taiwan ni sehemu ya ardhi yake. Kwa hivyo kusita kuilaani Urusi ni mkakati wa kutafuta kuendelea kuunga mkono na dola hiyo kubwa jirani. China ilihakikisha inazuia mitandao ya nyumbani kutochapisha chapisho lolote kulaani uvamizi huo wa Urusi. Sababu nyingine ni kiuchumi. Kiuchumi, China ina ushirikiano mkubwa na nchi ya Urusi kuliko nchi yoyote duniani. Uhusiano wa kibiashara ni kuanzia ununuzi wa mafuta, makaa ya mawe hadi nafaka, hasa ngano. Urusi ikiwa ni nchi ya kilimo na muuzaji mkubwa wa ngano duniani. Urusi pia yenye mpaka wa maili takriban 2700 ni soko kubwa la bidhaa kutoka China. Bidhaa hizo ni pamoja na za viwandani. China imekuwa na uhusiano mzuri wa kibiashara na Ukraine, na ndiyo maana katika kile kilichoonekana kuwa mgogoro huu ni wenye kuisumbua sana China, ikitoa wito wa uamuzi wa mazungumzo kutatua, pamoja na kufahamu fika kwamba si jambo rahisi. Shabaha yake ni kutoathiri uhusiano pande zote mbili. China katika hili amekuwa aking'ata na kupuliza. Vipi kuhusu Korea Kaskazini? Korea Kaskazini haikuwa na jipya lililotarajiwa kuhusiana na mgogoro huu, yaani vita kati ya Urusi na Ukraine, zaidi ya taarifa za propaganda zilizokuwa zinaelekezwa dhidi ya Marekani na nchi za Magharibi. Korea Kaskazini imedai mgogoro huo umesababishwa na Marekani kwa lengo la kuiadhibu Urusi na kiongozi wake Vladimir Putin. Ushirikiano wa kiuchumi wa Korea Kaskazini na Urusi kwa sasa si wa kiwango kikubwa kama ilivyokuwa wakati wa muungano wa Kisoviet, yani Soviet Union. Baada ya vita vya Korea viliigawa Korea katika pande mbili, Korea Kaskazini na Korea Kusini. Sehemu kubwa ya viwanda vya Korea Kaskazini vilijengwa kwa msaada wa Urusi na kuwa muhimili wa nguvu za viwanda na ufundi wa teknolojia. Licha ya wasiwasi wa Urusi na mpango wa nyuklia wa Korea Kaskazini, taifa hilo la mwisho itikadi kali za kikomunisti duniani limebaki rafiki mkubwa wa Urusi pamoja na China, huku ikitegemea mshikamano wa mataifa hayo mawili katika mvutano wake na jumuiya ya kimataifa. Unapozingatia haya yote, utaona kwamba mataifa yote yaliyolaani uvamizi wa Urusi kwa Ukraine na yale machache yaliyounga mkono Urusi au kujizuia kutoa tamko katika mjadala wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ni uamuzi ulioandamana na maslahi ya kisiasa pamoja na kiuchumi. Mgogoro wa Ukraine umeitikisa dunia, walimwengu wakiendelea kuomba amani. Hiki ni kipindi cha giza nene kwa Ukraine. NATO, Umoja wa Ulaya na jumuiya ya kimataifa wote wanaomba amani, na hii ndiyo ambayo inafanya mataifa makubwa duniani kote kutoa kauli dhidi ya kile ambacho kinaendelea, yaani mgogoro kati ya Urusi na Ukraine.
Star Extension Media Pro.
Inayo furaha kubwa kukukaribisha ewe msikilizaji kutangaza nasi kwa bei nafuu kabisa. Wafanya biashara, wachungaji, wakuu wa shule, mahoteli na kumbi mbalimbali za starehe, pamoja na matangazo binafsi. Fursa hii ni ya kwenu wote, mnakaribishwa.